Najiuliza hivi tunachotamani kwa mtu ni nini?
Eh, baba. Kwa kweli. Kwa kweli.
Yule wewe kujiangalia kwenye kioo ukiwa bankrupt, umetoa kabisa nguo zote. Uliza kama kuna mtu ambaye haya tu kwa muda mrefu hajavaa chochote, anacheza cheza, anaangalia tu miguu tu wake. Wewe tu unajiogopa.
Ndio.
Hususan wanaume. Unakuta kama mguu kako pale. Suruali hizi tufiche hizi. Unakuta kako pale kama jikunja kunja, kuna mahali kamekata kona ambapo hapaeleweki. Kako pale katikati. Akimaliza tu kuoga haraka haraka.
Haraka. Haraka sana.
Akina dada kuna vitu vimelea melea vyote. Unakuta vinatikisika vinatikisika. Akimaliza tu amechukua shindilia kaviinua hivi. Kaviweka pamoja, kasogeza shindilia, kipindi kinaminya kwa mapa kwa hata kiniminyaga, lakini sio mzigo ubaki hivi ulivyo, kwa sababu shida itakuwa kubwa. Kwa shindilia inavuta kipindi mama. Kama ni mnene anaangalia kuna manyama aliyoota mwilini, havielewi vingine. Kutembea sasa. Anaangalia sasa, hii ndio mimi nini hapa? Nani anipe nifinye ninyosha hapa? Anakuta lenyewe limemng'ang'ania tu. Unafikiri tunatamani kwa akili za kibinadamu? Tumetekwa kichwani. Tumetekwa kichwani. Wadada, ungekuwa mwanamke hivyo ulivyo wewe, unaweza ukamtamani mtu kama wewe. Hebu kumbuka, najua kuna watu mpaka hamjaweka kioo mnapoongea au mnapovalia kwa sababu ya shida. Alisema Nsimile, akasema nikienda chooni kwa sababu kuna vyoo. Alikonda Nsimile yuko Marekani, binti yangu. Anasema nikienda chooni kwa sababu kuna vyoo lazima taa. Sababu ule mwili nikienda bafuni kuoga hata iwe giza lazima taa. Ili nisijione tu mwili wangu. Sasa yule mzee alikuja akasema kuna kanisa nasikia yani ile mishipa ya fahamu juu ya zinaa inakauka. Akakaa akasema mimi naenda hilo kanisa. Kitu ambacho nilimpima, alienda kwa mgogosi ambaye mgogosi mwenyewe kakauka po, haelewi kitu, hakuna kinachoendelea. Lakini akasema alimadamu nitakuwa nikisikia jina la Mbarikiwa Kikosi Kazi, Mbarikiwa Kikosi Kazi, kila nasikia Kikosi Kazi amesema hivi, Kikosi Kazi amefanya hivi, Kikosi Kazi imeenda hivi, ngoja nikae tu hapa. Akakaa pale kwa mgogosi muda wa kutosha. Hana shida na uongozi wa aina yoyote, ana shida na fundisho linaloweza kukausha hisia chafu, ana shida na fundisho linaloweza kuleta maarifa na ufahamu wa kuweza kufanikisha mambo kwenye mazingira yanayowezekana na yasiyowezekana. Akakaa pale mpaka baadaye tukamwonyesha upande wa pili wa kina Expadito kule. Mimi nilikuwa hata na hofu kwa sababu wote nilikuwa sielewi misimamo yao na maendeleo yao na fahamu zao. Lakini aka katoto kenyewe nilikuwa naona yaani hata kusubutu kukapa uongozi nilikuwa na kapa kwa sababu nilikuwa najua kenyewe kalikuja kufuata wokovu. Hapa Yakobo Expadito wokovu ameukuta mbele. Nipunge mkono wa Mafinga. Expadito wokovu aliukuta mbele, aliukuta mbele. Alikuja hapa na koti la dark blue. Anasema nina wito wa kuhubiri, anatetemeka hivi, anaumwa kila kona. Najua Roho Mtakatifu ananiambia kuna vitu inabidi nifanye kwa nimekuja kutafuta kivuli. Nikasema hapa hatutaki wanaotaka kutafuta kivuli hapa. Hapa tunataka unayetafuta.
Ulivyo navyo. Vifungo vya magonjwa, magonjwa. Lazima umwabudu Mungu ambaye kakusaidia kwanza wewe. Kale tu kwa mke wako huyo tisho tishia tish. Hizo lazima uachane. Aliondoka ameinama hapa, asema mchungaji gani? Akaenda akafika kwao kule, kaka, ndipo akaanza kufikiri ila ni kama ule unaosema kule ni ubinadamu, kama ile ndo yani ule ndo nilikuwa na shida na utumishi, lakini nimesikia wokovu. Akarudi tena na koti jeusi, koti jeusi ya kiungu akaja. Siku ya kwanza niliyokuja nahubiri huko kongamano, na anakusanya watu, anawaambia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akisema wanasema, anakwenda huko. Robert akamnyokea, jamani, hapa tumesema waje wanaotaka kujifunza, wasije wanaotaka kuja kufundisha. Kama nataka kufundisha, nenda kwenu kawaite watu na wewe waje ukawafundishe.
Amen.
Nikajua siku ile anaondoka.
Akabaki.
Akawa yupo na koti lake dada kiungo. Yupo anaumwa.
Na suruali ya maruni.
Na sabuni na suruali ya maruni anaumwa. Anatetemeka tu muda wote basi. Lakini wito Roho Mtakatifu. Wito. Haya, twende na wito. Sisi hataki mwenye wito. Akaja mara ya pili. Mchungaji, mimi nimeshakufuatilia, nimewahakiki, nimetaka niendelee na nyinyi. Yaani nyinyi, mimi nimeshajenga kanisa sasa, sina shida na kanisa.
Eh.
Sina shida na ulivyo navyo. Rudia tena, unasemaje? Nimejenga hema tayari nalo pale nyumbani, alafu nina wito. Nasema kama una wito rudi. Sina shida na wenyewe na wito.
Ndio.
Rudi. Sijui kama hujanielewa. Yaani maana yangu sawa, sina hata muda wa kukuelewa.
Mm.
Yaani katika vitu sitaki kusumbuliwa.
Ndio.
Akaondoka. Kwa sababu nilimwambia nikasema anza kuja huku kusali. Toka Mafinga. Anza kuja huku mpaka wokovu uingie.
Ndio.
Akaenda kukaa. Kuna siku nyingine Jumapili huyo. Siku nyingine huyo. Siku nyingine huyo.
Huyo.
Siku nyingine huyo. Nakuta maono ya kuhubiri yamekufa.
Ndio.
Sasa hapa sasa huo ndio wokovu. Maono ya kuwa kiongozi yamekufa.
Amen.
Nikasema hapo sawa sasa. Hapo sawa. Hapo twende sasa.
Amen. Ndio.
Twende.
Twende.
Hapo mchungaji, kwa hiyo maombi tunaenda fanya kwa hapo, hapo kafanye maombi utafanya.
Ndio.
Kaendelee. Hapo kaombage hapo. Ndio kaeti kwa mke wake zikawa zinaanza kupungua.
Jamani wana.
Kwa siku moja moja mke wake ndio akipita vibaya anakula moja ubavuni. Anaondoka.
Mwe.
Umezidi sana, ila Mungu anisamehe, mchungaji asijue.
Siku
Umezidi sana. Sasa shida.
zilikuwa zinapita.
Kumbe zile zinapungua kidogo kidogo.
Zipungue, zitaisha.
Siku nyingine mke akakaza, ukainuliwa upanga mke. Akamaliza mimi na wokovu wa Mbarikiwa niache. Ala. Kimbembe kikawa Mbarikiwa mwenyewe akisikia itakuwaje?
Ni kujisemelea.
Uhalifu ukamshika. Hapo ikabidi kwa jina la Yesu yeye mwenyewe aanze kupambana kwa jina la Yesu. Kwa kweli hii tabia niziache. Mungu nishike. Nisaidie, tukifunga nafunga, tukiomba naomba, tukikimbia nakimbia. Sasa hivi ukiangalia wote walikuwa na mapele, mapele yameondoka. Watu walikuwa na mapele yameondoka.
Ndio.
Wote walikuwa wembamba. Wembamba utafikiri senene tu miguu kwa senene. Sasa unakuta unaangalia mke wake katuna huku. Hey. Mwanaume alipinda. Hiki kilikaa pembeni. Hiki kilikaa pembeni. Unaona vyote vimejiunjika vimekaa pamoja.
Ndio.
Anawaambia watu wa msabana, hatubadiliki siku moja, tukamiliki siku moja.
Amen.